Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni nafasi nyingine tena ya kukutana nawe kuweza kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Utakuwa nami Akida Kilango katika Mshikemshike Viwanjani. Tafadhali kuwa nami mpaka tamati. Na moja kwa moja tukianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, mnyama Simba ataingia vitani kesho kusaka alama tatu dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa majira ya saa 10 jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amekiri mchezo huo utakuwa mgumu, hivyo wataingia kwa nguvu zote kuhakikisha wanapata ushindi.
Hii ni ligi na huwezi kumjaji mtu kutokana na position yake iliyopo. Tunawaheshimu sana Mtibwa, wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Hayo matokeo mengine ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba tunakwenda kucheza na Mtibwa kesho na tahadhari zote, kwa kuwa tunacheza na timu ambayo ni nzuri. Ni kweli nitamkosa Chama katika mchezo wa kesho kutokana na adhabu aliyopata, lakini Simba imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo nao pia nimekuwa nafasi ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna tatizo. Toka Ruangwa na ratiba yetu tunaiona, kila baada ya siku mbili tunacheza, kila baada ya siku mbili tatu tunacheza. Kwa hiyo nimekuja hivi kutokea mazoezini kule. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba vijana wako vizuri, wako tayari, wanajua uzito wa mechi yenyewe iliyoko mbele yetu, uzito wa majukumu tuliyokuwa nayo na kile ambacho tunachokihitaji katika mechi ambazo ziko mikononi mwetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri kuitetea Simba katika mchezo wa kesho.
Kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club huyo Juma Mgunda, mzee wa boli litembee. Tukigeukia upande wa pili, naye kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Zubeiry Katwila na kiungo mshambuliaji Kasim Haruna wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa tumejiandaa kucheza mechi zote mbili toka nyumbani, huku tunakuja tu ku apply kile ambacho kwa tumejiandaa katika hizo mechi zote mbili. Yaani kweli mechi 7 zimebakia katika ligi, na kikubwa katika hizo mechi 7 zote kila mechi ukishinda unapata alama 3. Kwa hiyo unazipigia hesabu hizo alama 3 katika kila mechi. Kama utazikosa basi unapiga hesabu nyingine, lakini kikubwa katika kila mechi zilizobakia tunatafuta alama 3 ili tuweze kupata zile point ambazo kwa zitakizi kubakia daraja. Tunacheza na Simba, haijalishi wanawakosa wachezaji, hata sisi kuna wachezaji tunawakosa. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kucheza na timu ambayo kuwa imejiandaa vile mchezo utakavyokuwa, na sisi tumejiandaa vile vile kutafuta alama 3.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunatambua ugumu wa mchezo wa kesho, ila walimu wamejaribu kuzungumza na sisi na wamejaribu kutupa kila ambacho kinaweza kutupa faida katika mchezo wa kesho. Sio mechi ya kesho tu, mara nyingi huwa tunaongea katika mechi zote, kwa sababu kwa hali ambayo tulipo nayo, kila mchezo huwa unakuwa ni muhimu kwetu na unakuwa unahitaji alama tatu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tumezungumza, tumekusahau yale ambayo yamepita, japokuwa hayakuwa yametupendeza. Kwa hiyo tumejaribu kupata kila ambacho kilikuwa na faida kilichopita, tukiendeleze kwa ajili ya kupata matokeo kesho, na kila ambacho kimekuwa na kinatugharimu tukipunguza au tukiondoka zaidi ili tuweze kupata faida katika mchezo wa kesho.
Hayo yalikuwa ni ya kifundi, lakini kwa sasa tuangalie mashabiki wa Simba. Wao wameonyesha matumaini makubwa na timu yao kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, wakiamini watavuna alama tatu muhimu.
Msimu minne tumefanya vizuri. Msimu huu haukuwa wa kwetu, ni msimu wa wenzetu. Haina shida, ndo mpira uko hivyo. Mpira ni mchezo wa makosa na mpira ni mchezo wa kuonekana. Kwa kutoa draw na Namungo, Mtibwa asifikirie kwamba nao tutatoa nao draw. Wakae kijua kwamba kichapo kitawakuta.
Ni mechi, mchezo unakuwa mchezo mgumu kwa sababu kama unavyoona Mtibwa wapo nafasi ya chini na Simba unavyoona kama ilivyokuwa, wachezaji watakuwa wanacheza kwa focus, unaona. Kwa hiyo hata Mtibwa atakuwa kashaiona mechi ya Namungo ile, hawezi kukubali kama vile atakuwa cheza, atakuja kivingine Mtibwa na atakuja kama unavyofikiria. Kwa hiyo mechi itakuwa mchezo mgumu, na kwa sababu kwa sasa hivi ni mechi ni ngumu kwa Simba, yote itatokea mbele yake.
Kwa kuja kwa Mgunda namwamini kwa 100% kwamba Mgunda ana uzoefu na wachezaji wapo waliokuwepo, nina imani kabisa hapa alipokabidhiwa Mgunda na mechi zilizobaki atafanya vizuri sana.
Hakuna shaka yote, sisi tunashinda. Usione tumetoka draw ile ya juzi na Namungo basi kachukuliwa pengine na Mtibwa, tutatoka draw. Mtibwa tunamfunga. Mtibwa hana tabu. Na sasa hivi kwa sababu ball inatembea, bwana Mgunda yuko pale, basi inshallah, lakini tutashinda. Hatuna tabu ya aina yote. Watu waje uwanjani kama kawaida, waone burudani.
Mara baada ya kuitazama taarifa hiyo kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi kuu NBC, tuligeukie sasa kombe la shirikisho la CRDB. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ametamba kwamba msimu huu watachukua kombe la shirikisho la CRDB kutokana na ubora wa timu yao. Kamwe amezungumza hayo baada ya jana kutinga hatua ya nusu fainali wakiichapa Tabora United magoli 3-0. Wakati huo huo, kocha wa Tabora United Masud Juma Irambona amezungumza na Ally Kamwe akisifu ubora wa wananchi.
Waambie CRDB Bank ambao ndio wamedhamini mashindano haya ya shirikisho wamepatia sana, kwa sababu wamekwenda kutengeneza historia, mashindano makubwa iliyodhaminiwa na benki kubwa, alafu timu kubwa inakwenda kuyabeba.
Ndio vinga.
Kocha, usijisikie vibaya kocha.
Mimi sisikii vibaya.
Watu wamepigwa 5, wewe 3, timu nzuri.
Sikia nikwambie, mimi sifungi yani hali yenu ya kwetu tofauti.
Tofauti kweli.
Ukija hapo kwanza unakuwa na discipline juu na mko wakati mzuri.
Kwa discipline. Yule winga namba 17 ni foreigner au ni local?
Ni Mganda huyo.
Ni Mganda. Is very good player.
Kuna yule kijana nimemwona katikati yule namba 8 wao pia amevaa jezi namba 8.
Ana nani mzuri?
Najim ni local player.
Najim.
Like that's winger 17.
Ndio.
I thought he's a local player. Ni mzuri.
Ni wazuri, ni wazuri, lakini sasa kama mazingira ni magumu, lakini tunapambana.
Pambana.
Hauwezi kuja kusema eti tunakuja kwa nani. Angalau unapunguza ziwe 2, 3, 1 hivi. Tusema kweli, mko wakati mzuri. Kila watu wakiwa wakati mzuri wanautumia, mko mnautumia vizuri sasa.
Sawa, sawa, shukrani. Sawa, shukrani sana.
Bwana,
Shukrani sana. Asante sana. Asante sana.
Kila la heri coach.
haya.
Asante sana.
Namna hapo ndipo utakapoona kwamba michezo ni furaha. Wakati huo huo, furaha imetawala kwa wananchi Yanga baada ya kiungo wa mshambuliaji Pacome Zouzoua kupona na kurejea tena uwanjani katika mchezo wa jana wa robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Tabora United.
Kwanza unajua kabla ya mechi kuna kitu nimekifuatilia kwenye hii mechi kimenishtua kweli kweli.
Kipi?
Kwa mara ya kwanza duniani nimeona mchezaji kacheza na mguu mmoja na amekaribia kutoa assist.
Yeah? Mguu?
Mmoja. Yaani Pacome ni kama mguu uweke hivi.
Yaani alikuwa anacheza hivi. Alafu acheze.
Pacome akawa anakimbia. Lete! Anapiga. Sio uliona sijui? Uliona sijui?
Niliona
Hii kitu inabidi iende kwenye zile rekodi za Guinness.
vile vitabu vya Guinness Record
Iwekwe kwamba Tanzania kwenye mashindano ya CRDB kuna mchezaji aliingia na mguu mmoja na akataka kutoa assist.
ndio unaofanya kazi.
Ha! Pacome we. Yule mtu balaa. Nikaa nawaza waliokuwa wanataka kukata pointi. Sasa Pacome kacheza na mguu mmoja, unaweza kata kukata roho.
Itabidi kama zile points zilikuwa zinakatwa sasa inabidi wakate nusu sasa.
Wakate roho sasa hamna namna, kama mtu tu na mguu mmoja na balaa hili. Imagine. Mwenyezi Mungu anatupa raha Yanga. Hivi kwa nini unenepi wewe Piva wewe?
Ngoja sikiliza. Ah, nanenepa kwa ndani.
Au una shida zake tu binafsi?
Kwani wewe ngoja kwanza ushe kunena mimi kabla sijaja sikiliza.
Unanenepa moyo.
Ndani.
Unanenepa moyo, sio mwili. Nimekuelewa.
Nao mashabiki wa Yanga ni furaha tele kumwona fundi wao wa mpira Profesa Pacome Zouzoua akirejea uwanjani tena baada ya kupona majeraha.
Pacome Zouzoua. Pacome. Wana Yanga walikuwa wanasubiri sana uwepo wake Pacome, na anapigiwa makofi na viongozi wake.
Klabu ya Yanga ilifanikiwa kuwachakaza Tabora United jana katika dimba la Azam Complex, na ikiwa kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu mchezaji Pacome Zouzoua kurejea katika dimba, na jana alifanikiwa kucheza kuingia katika mchezo huo. Tumezungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wameeleza furaha yao baada ya kurejea kwa Pacome Zouzoua uwanjani.
Sisi kama mashabiki wa Yanga tumempokea vizuri, alafu sio mgeni kwetu. Pacome aliyoumia na aliyerudi kucheza jana mechi ya jana ya robo fainali ni Pacome yule yule, hana kitu chochote kilichopungua, na amezidi tu kuimarika. Sisi sasa hivi tuulize tunataka nini? Sisi sasa hivi tunasubiria yale makombe tu.
Kurudi kwa Pacome tumefurahi wana Yanga kwa sababu Pacome ana kila kitu. Yaani ni mchezaji muhimu katika timu anapokuwepo. Kwa hiyo sisi wenyewe wana Yanga tunakuwa hatuna wasiwasi kabisa. Tunajua kabisa hapa magoli yako mengi kwa sababu yule bwana anatengeneza magoli, anafunga magoli.
Bwana da, kiukweli kabisa huyu mwamba Zouzoua Ivory Coast kurejea, tumefurahi mno tena mno. Sema una jana alivyoingia tu. Mpira wa kwanza kasababisha kitu na mpira pili kasababisha kitu. Kiukweli ingekuwa inawezekana tungeomba TFF mechi zetu zilikuwa zimebakia sijui mechi 5 sijui mechi 6. Basi kama ingekuwa inawezekana wangetuzidishia hata mechi zingekuwa hata 13 kwa sababu ya Pacome.
Tunashukuru sana kwa kurejea kwake, na alipiga pasi moja ya hatari ambayo ilimkuta Gwede Kweli yule mchezaji bado yuko moto hatari. Tunashukuru sana kurejea kwake.
Kwa muda mrefu hajacheza mechi, alivyorejea tukaona ubora wake, katoa pasi kwa Gwede pale, goli limefungwa hatari, mashine.
Ni mashabiki hao Young Africans wakitoa hisia zao baada ya kurejea kwa Profesa Pacome uwanjani. Kutokea hapa Buguruni, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Ripoti yake Omari Suleiman inatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Tutakaporejea tena kuyatazama mengine mengi ambayo tumekuandalia leo katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwemo mchezo wa mwisho wa robo fainali unaotarajia kupigwa kesho majira ya saa 2 usiku. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, bado kuna nami Akida Kilango. Mechi ya mwisho ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup inataraji kupigwa kesho dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 2:30 usiku kati ya wenyeji Azam FC na Namungo FC uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha mkuu wa Azam FC Bruno Ferry na golikipa Hamisi Salim maarufu Chaima wamezungumzia maandalizi yao.
Know that it will be a very difficult game. We saw it last time when we play against Namungo in championship. It was really, really difficult.
Tunajua kwamba utakuwa mchezo mgumu. Tulipocheza nao katika ligi kuu ulikuwa mchezo mgumu.
The last two games of them was really good. They beat Coastal and they draw against Simba.
Michezo yao miwili iliyopita ilikuwa mizuri.
So we know that this team has a high level with very good players.
Walifunga Coastal na walitoka sare na Simba. Kwa hiyo tunajua timu hii ni ya juu, ina wachezaji wazuri.
And we know that it will be different with the championship because it's cup, it's another context.
Tunajua itakuwa tofauti na ligi kuu. Hii ni shirikisho, mazingira tofauti, na tumewaandaa wachezaji kwa ajili ya kesho.
And we prepare the player for it will be different with the championship because it's cup, it's another context.
Wanaweza kucheza na sio kushambulia kwa kujibu tu.
They can play, not only counter-attack. So we are ready for the two options because sometimes they will start to play and they play well.
Hivyo tuko tayari kwa namna mbili, kwa sababu wanacheza vizuri na ni wazuri sana kushambulia kwa kujibu. Tumewaandaa wachezaji kwa namna hizo mbili.
And of course, they are very good in counter-attack. So we prepare the player for the two options.
Tunaendelea kuwasikiliza walimu wetu, mbinu ambazo wanatupatia na maelekezo wanatupatia katika uwanja wa mazoezi kuweza kwenda kuikabili mechi ya kesho katika ubora mzuri. Tuna waheshimu Namungo, tunafahamu ubora walioko nao, na mara mbili ambao tumekutana nao katika mechi za ligi, ugumu wa mechi umeonekana. Kama unavyofahamu, mechi ya kwanza tulipoteza dhidi yao, lakini mechi ya pili tukaweza kushinda dhidi yao. Kwa hiyo hautokuwa mchezo rahisi, kwa sababu ni timu ambayo ipo vizuri, ina wachezaji wazuri na walimu wazuri. Cha msingi ni kuwa sisi tumejipanga vizuri na tunawasikiliza walimu wetu, maelekezo wanaotupa katika uwanja wa mazoezi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tupo vizuri kiafya. Nadhani mchezo utakuwa mzuri na tutaenda kupata matokeo katika mchezo wa kesho inshallah.
Mlinda mlango wa Azam FC huyo Chaima akizungumzia mchezo wao wa kesho utakaopigwa majira ya saa 2:30 usiku. Na nikukumbushe tu kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar wenyewe utapigwa hapo hapo Azam Complex, lakini muda utakuwa ni saa 10 kamili jioni, na michezo yote hiyo utaipata mubashara kupitia hapa Azam TV. Lakini tukiangalia kwa upande wa Namungo, vipi kwa upande wao, wamejiandaaje kuivaa Azam FC kesho? Kocha msaidizi Shadrack Nsajigwa na nahodha Hamisi Mgunya wamezungumzia maandalizi yao.
Tunajua Azam ni timu ngumu, tumecheza nao kwenye mechi za ligi. Tunajua ugumu wao na tunajua uzuri wao, jinsi ambavyo wanashambulia, jinsi wanavyojilinda. Sisi ambacho tunatakiwa kufanya kimbinu ni kuwa makini kwa 100% wakati tunajilinda na kuboresha sehemu yetu ya kushambulia wakati tunashambulia, ili nafasi tunazopata tuzibadilishe kuwa magoli kwa haraka. Kwa nafikiri mchezo utakuwa mzuri. Kama nilivyosema awali kuwa ni mchezo wa mtoano, lazima mshindi apatikane. Kwa kikubwa kama nilivyosema ni kuwa makini tu 100% wakati tunajilinda, hasa wakati tunajilinda, kwa sababu wanacheza mpira haraka, wana speed wanavyoshambulia. Kwa kikubwa ni kuwa makini na tukipata mpira tuweze kushambulia vizuri.
Benchi la ufundi wao wamemaliza kila kitu, wametoa huduma zao kwa kadiri ya walivyoweza katika kuelekea hii mechi, na sisi kama wachezaji tumeyapokea. Naamini mechi ya kesho itakuwa ni mzuri, ni mechi ambayo itakuwa na ushindani. Tunaenda kucheza na Azam, ni timu mzuri na timu ambayo katika ligi of course mechi ya kwanza tulishinda kwao na mechi ya pili ya marudiano walishinda nyumbani. Kwa hiyo naamini kuna tahadhari kubwa ambazo inabidi tujiandae kwetu sisi, lakini pia hii ni mechi ya mtoano, sio mechi ya point. Naamini kwamba matarajio yetu katika hii mechi ni kufuzu hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu, Lakini pia sisi kama wachezaji tunaiona kwamba haya mashindano ni makubwa kwetu ya CRDB Federation Cup.
Lipia sasa kisimbuzi chako shilingi 25,000 tu ili usikose kushuhudia uondo huo hapo kesho. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, baada ya kutupwa nje ya kombe la shirikisho la CRDB na wananchi Yanga hatua ya robo fainali, timu ya Tabora United sasa inaelekeza nguvu zote katika mechi zilizosalia za ligi kuu ya NBC, ambapo Mei 6 mwaka huu watacheza dhidi ya Simba dimba la Azam Complex.
Tumetoka kweli katika hii michuano ya CRDB Bank Federation hatua ya robo final, na kimsingi haikuwa kwenye mpango kwamba Tabora United tutolewe katika hatua hii. Tulikuwa tuna mpango ama adhma ilikuwa ni kusonga katika hatua ya nusu finali na mpaka finali, lakini tayari imeshatokea. Jana tumecheza mechi, tumepoteza kwa magoli 3-0, na mwisho wa siku wapinzani wetu Young Africans wamesonga mbele. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga kwa kile ambacho wamekipata na tunaamini kwamba ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tabora United focus na nguvu tunaelekeza sasa kwenye ligi, kwa maana tulikuwa na mashindano ya CRDB Federation pamoja na ligi kuu ya NBC. Na ukicheki kwenye msimamo tupo nafasi ya 15 na sio nafasi nzuri, tubakiza michezo 6. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo hapa Dar es Salaam kwa sababu Jumatatu tarehe 6 tutakuwa tuna mechi nyingine katika uwanja wa hapa Azam Complex dhidi ya Simba, mechi ya ligi kuu. Na ni mechi ngumu, kwa hiyo ndio maana hatujataka tuhamishe kambi. Badala yake tutaendelea kusalia huku na kupanga mipango mikakati.
Wakati huo huo, Christina Mwagala ameomba ushirikiano wa mashabiki na wadau katika mechi zilizobaki za ligi kuu ya NBC ili wasishuke daraja wala kucheza playoff.
Timu yetu ikibakia, tafsiri yake ni kwamba mkoa wetu mzima tunaendeleza kutoa nafasi kwa wadau wa mpira, mashabiki kuweza kushuhudia burudani ya pira asali, pira nyuki, pira mizinga ndani ya uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo kwa sasa hivi na bado nawahakikishia Tabora tuna nafasi kubwa ya kubakia ligi kuu. Tabora United hatutocheza playoff na wala hatutoshuka daraja. Ndio maana nasisitiza kwamba tuendelee kushirikiana, tushikamane haswa kwa nafasi hii tuliyokuwa nayo, kila mmoja wetu kwa namna anayojua yeye. Tupambane, tuhakikishe kwamba tunaibeba Tabora yetu kwenye mabega ili tusiweze kutoka katika hii ramani ya ligi kuu, na mwisho wa siku msimu wa 2024-2025 tuwepo ili wana Tabora tuweze kushuhudia timu nyingine zikija katika mkoa wetu wa Tabora kwa ajili ya kutufuata sisi Tabora United.
Baada ya kutoa udhamini katika michezo mbalimbali hususan mchezo wa masumbwi, mkurugenzi wa Robi One Pharmacy Robert Muchunguzi amesema sasa ni wakati wao kushirikiana na Azam Media Limited kuandaa marathon kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali wenye uhitaji.
Sisi kama Robi One Pharmacy tunatamani kuanzisha michezo aina mbalimbali, sana sana tukihusisha Azam TV, kwa sababu Azam TV ni kampuni kubwa ambayo ina wafanyakazi ni wengi, na tunaweza kuanzisha vikundi vya marathon pamoja na michezo aina mbalimbali, kwa sababu Azam TV ni mojawapo ya familia yetu Robi One Pharmacy, na tunategemea kufanya vizuri na hawa watu. Endapo tukikutana tukazungumza, tunaweza kufanya kitu kizuri na jamii kaona ni kitu gani Robi One imeandaa na kitu gani kina manufaa gani katika jamii. Watu watafurahi kuona watu maarufu kama Baraka Mpenja akiwa barabarani anakimbia kilomita kadhaa, kuona na Kilango anakimbia kilomita kadhaa, kuona Mheshimiwa Christina anakimbia kilomita kadhaa. Tunatamani kuchanganya watu aina mbalimbali, kwa sababu kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume. Tukiunga, tukijoin kwa kitu kimoja, tutafanya kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kufurahisha hata jamii.
Nam ni Robert Muchunguzi huyo mkurugenzi wa Robi One Pharmacy akisisitiza kuhusiana na hilo la marathon. Lakini nikukumbusha kwamba kesho kuanzia saa 10 kamili jioni utaushuhudia mchezo wa Simba Sports Club akikipiga dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini saa 2:30 usiku itakuwa ni Azam FC wakikipiga dhidi ya Namungo Football Club. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.